Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Ukumbuke kwamba vijana wote wamekutaja kwamba wewe ndiye uko nyuma ya hii tukio la kihalifu lililofanyika.
Taarifa nilikuwa nazo, lakini sikudhani wala kufikiri kama unaweza kuwa ni wewe.
Safari yako imekuwa fupi na kwa bahati umepewa usafiri wa kukufikisha sehemu husika. Sawa?
Waswahili wanasema kwamba milima inaweza sikutana, lakini binadamu wanakutana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika maisha.
Huyu bwana ndiye aliyetajwa na watuhumiwa ambao tuko nao ndani, hao nyang'anyi. Ninataka uniambie hapa mbele yake, je, unamtambua?
Hivi unaweza ukaamini kwamba nilishakata tamaa kabisa kama huyo mtu atapatikana?
Bwana Gerard.
Jamani, huyu jamaa nani tena kunipa msala mwingine tena mimi eh?
Sasa Bwana Gerard, vipi? Mbona unatoka ndani speed speed, unaondoka, unakimbia, unaniacha kule vipi bwana? Unaelekea wapi? Maana chombo ninacho hapa, kama tuna sehemu unaenda basi naweza nikakupeleka.
Hapana, mimi naelekea nyumbani tu hapo. Ila nashukuru sana kwa msaada wako. Ila nikifika hapo mbele nitachukua pikipiki nitaenda nyumbani ndugu yangu.
Bwana Gerard, hebu kuwa muungwana basi.
Naam.
Eh? Uungwana vitendo, eh? Yaani mimi kwa msaada wote niliokufanyia humu ndani, leo unataka kutoka uondoke, hiyo hela umpelekee mtu wa pikipiki kweli, wakati chombo kipo hapa? Basi wewe ingia ndani, mimi leo najitolea, nitakupeleka kwa hiyo hiyo bei ambayo ungelipa kule kwenye pikipiki.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu kwa msaada wako, nashukuru sana. Ila kwa sababu nilipokuja hapa ndugu yangu nilikuwa sijajipanga vizuri. Ila nashukuru sana kwa msaada wako ndugu yangu.
Sasa usijali, wewe ingia kwenye bajaji kwa sababu huko ulikokuwa unakwenda ulikuwa unaenda kulipa nani? Wewe ingia tuondoke zetu bwana.
Si unajua mambo vya watu hivi ndugu yangu bwana eh?
Usijali, ingia kwenye bajaji.
Yasiwe makubwa ndugu yangu bwana vyombo.
Ah, wewe ingia bwana, wewe ushakuwa ndugu bwana. Wasiwasi wako ingia twende.
Eh?
Bwana James. Bwana James, habari yako?
Nashukuru bwana.
Unatoka mguu wako?
Nashukuru. Actually kuna kakesi moja kanisumbua sumbua kidogo. Ushahidi wako hujakaa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa natoka mara moja kisha nirejee.
Basi hamna shida, tunaweza kuzungumza hapa hapa tu. Bwana, nimesikia Chande yuko hapa mjini.
Oh yeah. Ilikuwa nimalize hivi vikazi kazi vyangu kisha nikupigie simu kukutaarifu juu ya hili jambo. Kimsingi Chande sio swala tu la kuwa mjini, lakini ninavyoongea na wewe sasa hivi Chande yuko mikononi mwa polisi.
Yes, hilo ni jambo jema sana kwetu. Sasa Bwana James, umefikiria kuiunganisha kesi yangu na Linda katika kesi hiyo?
Nilifikiri ku raise hilo swala lenu, lakini nategemea sana na msimamo wa Linda. Akikana, tafsiri yake hatuna namna yote, lazima tusimame na maamuzi ya kimahakama mpaka atakapojifungua.
Lakini Bwana James, mimi na uhakika kwa 100% kwamba ule ujauzito wa Linda muhusika ni Chande.
Yeah. Brothers, mpaka atakapokubali. Kumbuka kwamba Chande na Linda wana tabia ya kubadili kauli zao. Hilo unalifahamu vizuri Jordan. Sasa aje ikitokea kwamba Chande ameamua kusimama upande wa Linda, unadhani nini kitatokea?
Bwana James, wewe ni mwanasheria mzoefu sana, ni mbobezi mno. Hivi unashindwa kutumia njia mbadala ya kumconvince sasa kukiri hilo?
I'm insisting kwamba inategemea sana msimamo wa Linda na yeye mwenyewe Chande. Endapo itatokea Chande bado amebaki kwenye upande wa Linda, tafsiri yake hatuna namna nyingine yoyote.
Basi tutumai kwamba atakubali mpaka tutapomsikia. Basi wacha mimi nikuache nikawafuata watoto shule.
Mimi nishukuru. Na pia mimi nikuahidi kwamba nitaendelea kumshawishi. Ikitokea kwamba amekubali then fine, kama hajakubali manake tutalazimika kurudi pale pale. Mimi nishukuru sana bwana.
Hamna shida. Okay, siku njema mzee wangu.
Asante sana.
Okay, asante.
Hai hai hai.
Bwana Gerard,
Naam.
usidhani mimi kukutoa pale polisi eti kwamba labda mimi ninakuthamini sana au labda ninakupenda sana. Hapana. Nimekutoa kwa sababu unajua ni nini cha kufanya.
Kwanza nakushukuru sana kwa hili. Nakushukuru sana. Mungu akubariki sana, lakini kwanza kamata hichi kwanza. Hii ipo nje ya makubaliano yetu ndugu yangu. Nimekupa hiyo kwa sababu binafsi usije ukanigeuka baadaye.
Yaani mimi kwa hili wala sina mashaka.
Zimetimia fedha hiyo bwana.
Ni kweli.
Imetimia ndugu yangu.
Na mimi naona imetimia.
Naam.
Sasa kwa sababu umetimiza ahadi yako, sina mashaka kwenye hilo.
Lakini mara nyingine utakapokuja usitegemee tena nitachukua kiasi kama hichi. Itakubidi utoe mara hizi mara mbili yake.
Sasa ndugu yangu, si utumwa tena huo? Kwa nini ndugu yangu tena unapenda kunifanyia mimi kama mtumwa tena ndugu yangu eh? Hichi cha kwanza tu ndugu yangu nanga inapaa. Itakuwa jambo la pili tena hii ndugu yangu. Eh?
Kama unautaka uhuru wako, hichi ni kiasi kidogo sana. Lakini kama unataka uende ukaozee Segerea huku ukiwaacha wajanja mtaani wakimfaidi mkeo, haina shida. Hichi ni kiasi kikubwa, acha usitoe.
Sasa mambo gani unazungumza rafiki yangu eh? Haya mambo ya mke tena ndugu yangu hapa ya nini tena ndugu yangu nayaleta hapa? Eh? Mimi sawa. Nimekuelewa ndugu yangu, nitajitahidi kila niwezavyo. Lakini ninachokuomba ndugu yangu kitu kimoja tu. Usimamie kwenye kauli yako ile ile ndugu yangu. Naomba usiniangushe ndugu yangu. Sawa ndugu yangu? Kwa sababu ndugu yangu, mimi mke wangu mjamzito sasa hivi ndugu yangu. Mimi ninapokwenda jela ndugu yangu itakuwaje? Eh, itakuwa ni vituko hivi ndugu yangu. Hebu nihurumie kwa hilo Mr. Kibaja, nihurumie kwa hilo ndugu yangu, eh? Unataka kunifezesha ndugu yangu tena mimi tena eh?
Sawa, haina shida. Nimekuelewa. Nitatimiza hilo ambalo umelisema. Nadhani sasa wewe uende ukaendelee na mambo mengine na mimi wacha niende kwenye mizunguko yangu.
Nashukuru sana kwa hilo. Nashukuru sana.
Alafu vipi wale wahalifu unajuana nao au ndo michezo yako ya kila siku?
Tuache hayo ndugu yangu. Kitu kikubwa kabisa mimi nitafute hizi pesa ili nikupe ndugu yangu. Sawa. Haya mambo ya mjini ndugu yangu tuyasahau kabisa. Achana nayo.
Okay, na vipi kuhusu Chande? Mbona nimemuona na yeye yuko pale?
Chande ameletwa pale kwa sababu ya mtalaka wake kuhusu kesi ile ya nyumba ile. Sawa ndugu yangu, kuhusu masuala ya mgao tu. Si vinginevyo ndugu yangu. Unajua kesi za nyumba hizi bwana. Asante sana. Ila nakuomba ndugu yangu naomba uzingatie ninachokuambia.
Hello? Embu njoo nifuate ofisini sasa hivi.
Kwa sasa niko mbali kidogo. Sijui kama unaweza kunisubiri baada ya nusu saa, nadhani nitakuwa niko hapo.
Nusu saa? Mbona ni muda mrefu sana huo? Huwezi kutumia hata dakika 15?
Ninaweza kujitahidi, lakini bado haitobadilisha ukweli kwamba baada ya nusu saa ndo nitakuwa niko hapo ofisini kwako.
Hebu sikiliza, nipe muda wa kueleweka kwa sababu nimeshakaa hapa na muda wa kazi tayari umeisha, niko peke yangu ofisi nzima.
Basi wacha tusiendelee kuongea sana, wacha mimi niwahi kuondoka hapa, lakini baada ya muda huo niliokuambia nadhani nitakuwa nimeshafika hapa.
Eh bwana, kama huwezi kuja kunifuata basi acha nitafute usafiri mwingine.
Halo. Sasa unatafutaje usafiri mwingine? Nimekuambia mimi nakuja baada ya nusu saa. Tumekubaliana nusu saa. Wewe unatafuta usafiri.
We Tandi, mbona uko peke yako, mwenzako yuko wapi?
Nimemwacha darasani, anakuja sasa hivi.
Sasa Tandi, ni kitu gani kilichokufanya umwache mwenzako alafu ukatangulia kuja peke yako hapa?
Mimi kuna kitu nataka kukuambia ambacho yeye anaogopa kusema.
Kitu gani hicho?
Siku ile mama alivyosema kwamba Aunty Jane anatufanyisha kazi ni kweli, ila tulikuwa tunaogopa kusema.
Wewe Tandi umeanza uongo eh? Tandi umeanza uongo. Wewe siku zile nimeuliza mkakataa.
Tulikuwa tunaogopa.
Sasa kama mnateswa eh? Kwa nini hamkuwahi kuniambia mkama mnanificha?
Tulikuwa tunataka kusema siku nyingi, ila alikuwa anatutishia kwamba atatupiga na kutupa adhabu nyingine.
Kwa hiyo kashawahi kuwapigeni.
Ndio anatupiga sana tena sasa hivi tunakosa mpaka muda wa kusoma. Ila akiwaona nyinyi anajifanya mpole tena mwenye heshima, mkiwa hampo anatufanyisha kazi na kutupiga.
Huyu Jeni anataka kucheza na familia yangu. Lakini Tandi umefanya vizuri sana kuniambia. Sasa siku nyingine yoyote akiwafanya chochote lazima uniambie. Umenielewa? Nenda kamuite Sharon, mwambie nimefika, tuondoke kwenda nyumbani. Nenda kamuite haraka sana.
Ah, bwana unaingiaje bila hodi bwana, unanishtua shtua hivyo? Ah.
Mvinje. Sasa wewe tatizo lako unakaa ndani tu hapa kama kiporo cha wali, yaani hujulikani unaingia wala unatoka. Eh? Wakati wenzako huko saizi wanaendelea kuchangamkia fursa.
Sikuelewi. Hmm? Wanaochangamka ni kina nani huko?
Mvinje, weka hapo sema sikuelewi, mbona sikuelewi? Utabaki hivyo hivyo kusema unielewi. Kikubwa ni kwamba Chande sasa hivi yuko ndani. Na kesi iliyomkamata kumweka ndani ni ile ya mke wake ya migao ya mirathi. Ile nyumba ile wanaogombea ile ndio imemweka ndani. Na inavyosemekana Chande sasa hivi kwake yeye mfukoni hana hela. Kwa ile hela yote iliyobakia ina maana ni mgao wa yule bibi. Sasa pale wanamkamua Chande, hela yote inaisha. Ikiisha sasa, mimi nachojua yule bwege hana pa kukimbilia, ataingia hapa ndani. Na wewe najua utampokea. Kwa sababu wewe yule ndo anakuona wewe ndo bwege wake. Kwa hiyo lazima umpokee, umuingize hapa ndani aje akae. Usije kusema sijakwambia.
Mvinje. Mvinje, sitaki masihara. Sitaki masihara. Naomba uache uongo uongo. Niambie ukweli, hichi kitu unachokisema ni cha kweli?
Ayotani,
Sasa Mvinje, hivi toka lini dishi ama antena vikaongea uongo? Mimi wewe umenitegesha kama dishi lako. Umenielewa? Kwa hiyo mawimbi yakitoka huko yatakuja nagonga pap, yamefika kwako. Eh? Sasa leo unakuja kuniuliza eti hebu niambie ukweli. Toka lini mimi nikaleta habari za uongo? Kipindi kile nilikuja hapa nikakueleza habari za Chande yuko mjini. Bibi wewe ukakaa hapa ndani kama kiroba cha mchele, ukusogea kushoto wala kulia.
Msinitusi.
Ah, sio nakutusi. Yaani lazima niseme ukweli. Ulitulia ukutaka kushughulikia jambo lolote. Leo tena nakuletea habari nyingine, unaanza tena, oh, hii ni ya kweli, sijui ni ya nini. Nachotaka kukuambia, yule bwana amekamatwa kama nilivyokupa story. Sasa wewe endelea kukaa hapa hapa, tulia hivyo hivyo, usiende kushoto wala kulia kama kawaida yako. Watakapomaliza zile pesa sasa, bibi, nakwambia tena, wakizikamua zikiisha, mpokee Chande kwa huruma yako, muimbie nyimbo nzuri, aje hapa akae. Make kama kawaida yako wewe, mimi nakurudia tena, wewe ndio bwege wa Chande. Sasa tulia hivyo hivyo, usiende popote.
Mpenzi. Yaani safari hii nakula naye sahani moja.
Eh?
Hapo unavyoniona, naomba ukae hapa. Mimi naingia huko ndani naenda kubadilisha. Mguu wako mguu wangu tunaongozana mpaka huko. Naenda kujua mbivu au mbichi. Upo? Yaani uko polisi leo naenda kuliamsha dude.
Eh? Safi Mvinje. Yaani sasa wewe ndio Mvinje. Mvinje anayemjua ndio huyo. Sio Mvinje amekaa hapa kama kiroba tu namna hii, kwenda kushoto uendi, kulia uendi. Badilisha mama. Fanya haraka tukafanye mambo. Umbea nao raha yake bwana, mtu ukimpelekea umbea anatimiza lile jambo. Sio unapeleka umbea mtu amekaa.
Linda, Linda, Linda. Nafikiri ngoma zako za masikio hazifanyi kazi vizuri. Kwa uligoma kabisa kunisikiliza, si ndio?
Hivi wewe kilichokuleta hapa tena ni nini? Na hicho ni kitu gani ambacho unasema mimi hakijaniingia vizuri?
Unajua wewe ni mbishi sana. Nilishakwambia achana na maisha ya watu. Ona sasa unaumbuka mama, yaani unaumbuka, nyota imekuwa nyeusi kwa mabalaa yanayokukuta. Haya, mtu wako yupo selo, nenda miajadili ni jinsi gani mtakilea hicho kiumbe kwa mustakabali upi.
Hivi wewe unajiamini nini na una ujasiri gani ambao unakufanya wewe uje mpaka kwangu kuanza kuniambia maneno yako?
Kwa hizo akili zako fupi kama maisha ya funza, kwa sababu wewe umezoea kuingilia maisha ya watu kwa kufikiri kwamba watu wanakuogopa. Mama, sasa hivi ni zamu yako kusikia ule utamu wa maumivu uliyosababisha.
Unakuja saizi kunichanganya, si ndio? Yaani mimi na mambo yangu kibao tu lukuki yamenijaa, yameshanichanganya, afu wewe unakuja na yako kuendelea kunichanganya mimi, si ndio? Sasa leo nitakufundisha adabu.
Wewe.
Nitakufundisha adabu nikunyooshe mshenzi wewe.
Ah, Linda, Linda, Linda. Mara nyingi nakueleza achana na masuala ya ugomvi, yanaharibu mambo yako. Huu sio wakati wa wewe kujichanganya kwenye haya mambo. Hebu tulia basi. Eh? Unajua kabisa kwamba tuna mambo mengi ya kufanya afu unaanza ugomvi. Alafu Abigail, yani nikikutizama namna ulivyo, haufanani kabisa na kitu kinachoitwa ugomvi. Eh? Yaani mfano mtu akikuchukua sasa hivi akakuweka kwenye kioo, eh? Akakuchukua akakuweka mfano kwenye TV, akakaa nyumbani kwake namna hii akawa anakuangalia. Eh? Yaani haufanani na kitu kinachoitwa ugomvi.
Unasema nini? Sifanani na ugomvi? Ah, kumbe ugomvi una taswira yake siku hizi eh? Wewe umeona wapi kuna sehemu bango limeandika huyu anafanana na ugomvi, huyu hafanani na ugomvi? Taratibu sana. Mimi Abigail nikwambie tu, mtu yeyote yule atakaye thubutu kuingilia amani yangu, uhuru wangu au furaha yangu, lazima nipambane naye nimnyooshe.
Sasa mimi nakwambia hivi, yaani umekosea sana mtu wa kupambana naye, sawa? Yaani mimi ni mtu mwingine, hunijui vizuri wewe. Nakwambia hunijui vizuri, nitakufundisha adabu wewe.
Na kujua vizuri, na mimi napenda hiyo mikiki mikiki yako. Sikiliza nikwambie, hata uwe na nguvu kiasi gani, ukae ukijua tu ujumbe. Ujumbe mama umesha kufikia. Umeze vizuri tu na maji. Na hizo njama zako hizo unazoendelea nazo, yaani hazitokupa faida yoyote.
Ngombe mimi nitamnyosha.
Linda.
Nitamkunja mkunja nimweke kwenye kiroba huyu.
Sana.
Hanijui vizuri mimi.
Linda, hebu mwache aende, muepushe shetani. Hebu acha basi.
Nitampepesusha mimi huyu.
Wakati mwingine kumbe hasira huwa hata hazisaidii. Hebu ona sasa hii sehemu, yani hata usafiri wa bahati mbaya hauwezi kupita hapa. Pengine wakati ule ningeamua tu kungojea, angeshafika.
Na mimi pia ningekuwa nimeshafika sehemu husika saizi.
Huyu mwanaume anataka kunitania. Anaenda wapi tena muda huu? Ina maana hakunisikia nilichomwambia kweli? Nilikwambia nini na unafanya nini?
Nakumbuka kila kitu. Uliniambia leo siku yako kwenda kliniki.
Ehe.
Sasa kuna nzia nini nimekwenda kwenye shughuli zangu?
Ukumbuki mara mwisho tuliambiwa nini? Hizi wiki za mwisho tunatakiwa tuongozane mimi na wewe kliniki. Lakini Gerard, hivi utaacha lini kupuuzia mambo ya muhimu na kufanya mambo ambayo hata siyajui? Utaacha lini hiyo tabia?
Nisikize wewe mwanamke. Tena sikiza kwa makini sana. Sio kila kitu ninachokifanya mimi wewe unataka kukijua. Ushafahamu vizuri? Majukumu yangu mimi najua kama mwanamume kutimiza mahitaji ya humu ndani kila kitu. Pesa ya kliniki iko ndani pale. Ukitaka kwenda kachukue ndani la kliniki, nenda kliniki. Usinisubirie mimi paka nipate muda wangu.
Kwa hiyo nafikiri hivyo ndo anavyosifika mwanaume kamili, sio? Kuna muda unatakiwa umsikilize mkeo.
Nimeshakuwa mwanamume kipande sasa eh? Mimi mwanamume kamili ndo bango kufanya paka hivyo. Alokufanya hivyo nani paka sasa unatema mate eh?
Sasa mbona utimizi majukumu yako?
Mimi nishaongea ishatosha. Kama usiponisikiliza mimi, hutomsikiliza mtu wa aina yoyote kwenye dunia hii. Inaonekana wazi kabisa hata mwalimu wako wa Kiswahili alipata shida sana na wewe. Pumbavu mkubwa. Nenda ndani huko. Pumbavu mkubwa wewe. Maneno hayo umeanza lini sasa hivi? Umeanza lini haya maneno haya? Pumbavu wewe. Umeanza lini haya? Umeanza lini siku hizi kusema hivyo? Mjinga kabisa wewe. Wewe mimi mwanamume kamili ni kwamba mwanamume kamili yupi? Yupi mwanamume kamili yupi ambaye binafsi asiyojua majukumu yake kama sio mimi? Kuna kijana unakosa humu ndani, sasa pesa vuluvululu, tena ujinga wako niondolee mimi hapa. Pumbavu mkubwa wewe. Mtu mjinga kabisa bwana. Mimi nilizania mtu anaongea vitu vya maana. Tena nakwambia kabisa hayo mambo yako achana nayo kabisa. Kumbuka nilipokutoa wewe. Ulikuwa kama chungu hapa. Sasa umeweza kutakata nini? Unaoga maji ya mvua nini? Sio bwana cheza lele nyumbani kwenu kule. Pumbavu mkubwa wewe. Tena usiniuzi. Usiniuzi kabisa, nina mambo mengi ya kufanya. Pumbavu kabisa wewe. Nini? Unakuzungumza nini? Shida gani unakuzungumza? Pumbavu mkubwa wewe. Hela iko ndani, nenda kliniki. Sio mpaka unisubiri mimi. Mimi niwe na muda wa kutafuta hela, niwe na muda wa kupeleka kliniki, wapi na wapi? Mtu mpumbavu kabisa wewe. Tena tania usinitanie mimi. Pumbavu wewe. Nenda ndani huko.
Afande, afande, samahani kidogo, naomba nikuulize swali.
Unasemaje?
Samahani lakini kama nitakuwa nakosea, lakini tokea mmenileta humu ndani naona mmeniweka tu, nimekaa tu humu ndani, sielewi chochote kinachoendelea, hamniambii chochote. Hebu niambie basi kitu gani kinaendelea? Yaani maki mmeona mimi kama bwege yani.
Bwana Chande, nilitegemea utanishukuru. Badala ya kukuweka selo, nimekuweka ofisini kwangu. Lakini naona maswali maswali yamekuwa mengi. Okay, muda wa kukaa ofisini kwangu umekwisha. Twende nikupeleke nje ukapunge upepo. Nyanyuka.
Eh?
Nyanyuka. Nyanyuka.
Tunaenda wapi sasa? Mbona nimekuuliza hutaki kunijibu?
Ah, wewe siku unataka kujua? Ni haki yako. Lazima nikupe. Twende ukapunge upepo.
Eh?
Twende. Afande, huyu hapa mtuhumiwa wa kesi ile alokimbia wito wa mahakama. Anaitwa Chande.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani. Ila baba yena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama yena Tandi kutwa ishi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki.
Mazuri kwa mtoto